Ninasema ndio, ndio, oh, ninasema,
Kama uko hapa mwambie Mungu ndio, niko hapa.
oh, ndio Bwana, ndio Bwana, haleluya, ninasema, ninasema ndio. Imba tena, ninasema, ninasema ndio, ndio, oh, ninasema, ninasema,
Kama uko hapa sema ndio. Kama uko hapa sema ndio. Maana yuko mahali hapa. Simba wa kabila ya Yuda yuko katikati yetu. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema, ndio, ndio Bwana, nipo tayari kukusikia. Ndio Bwana, nipo tayari kupokea uponyaji. Ndio Bwana, nipo tayari. Ninasema ndio, ndio.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Tuko hapa kwa ajili yako. Tuko hapa kuhudhurisha nafsi zetu. Tuko hapa e Bwana, useme nasi. Asante Roho Mtakatifu. Amen. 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 Kama unajisikia vizuri piga kelele. Mwambie niko hapa Bwana. Naomba ukae. Hallelujah. Nataka niseme na wewe kile Mungu ameniambia niseme. Na Mungu anaweza kuongea maneno mengi, mambo mengi, kwa sababu yeye huwa anafunua kila jambo kwa wakati. Kumbuka ujumbe huu na jumbe zingine zitakazokuja hapa mwanzoni ni za kutuandaa kutembea pamoja na Mungu wetu mwaka wote 2024. Ujumbe wa leo, kama unaandika, hebu andika mambo muhimu matatu ya kufanya ili mtu wa ndani apate nguvu. Mambo muhimu matatu ya kufanya ili mtu wa ndani apate nguvu. Apate nguvu. Inawezekana ukawa unashangaa mtu wa ndani maana yake nini? Mwanadamu yuko 2 in 1, yuko pande mbili. Mwanadamu ndani yake kuna roho ya mwanadamu na roho ya Mungu. Huo ni utu mwingine. Kwenye mwili tuna viungo, mikono na miguu, na viungo vyote ambavyo unavijua kwenye mwili. Sasa unajua kama vile ambavyo mtu wa nje ambao ni mwili unahitaji kupata nguvu, ndivyo ambavyo mtu wa ndani anahitaji kupata nguvu. Kwa sababu mtu wa ndani akifanya kazi vizuri kwa ubora, kwa viwango, humrahisishia mtu wa nje au mtu wa mwili aweze kufanya mambo yote kwa urahisi, kwa mafanikio na kwa viwango.
Kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili na ndio unaoongoza matendo yote yanayoonekana katika mwili. Kwa hiyo kama unahitaji nguvu katika mwili ili ufanye mambo yote vizuri na kwa viwango, maana yake unahitaji pia nguvu kwa ajili ya mtu wa ndani. Mtu wa ndani anapokuwa dhaifu, na mtu wa nje huwa dhaifu zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unajua? Labda nikupe mfano tu mmoja. Inawezekana huelewi vizuri. Sasa nikupe mfano huu ambao inawezekana ukaingia kwa sababu una uhusiano mkubwa sana na wewe. Roho ya mwanadamu ikitoka kwenye mwili, mwanadamu huyo huwa anaitwa nani? Amefanya nini? Amefanyaje? Anakufaje wakati mwili huu unaonekana uko hapo? Kwa nini anakufa? Kumbe kama huyu wa ndani anayeitwa roho akichomoka, halafu huyu anayeonekana anakufa, maana yake anayeendesha maisha ni nani? Ni wa nje au wa ndani? Wa ndani. Sasa unajua kama una ufahamu huo, basi maana yake unalazimika kumfanya anayeendesha maisha ya nje awe na nguvu kuliko huyu wa nje, ili huyu wa nje afanye kazi kwa urahisi na kwa mafanikio. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo matatu muhimu sana ambayo kama Mkristo mimi na wewe tunapaswa kuyafanya ili yule mtu wa ndani apate nguvu, na akipata nguvu tunapata nguvu kwa mtu wa nje, hakuna kitakachoshindikana. Wanaokushinda katika mambo mengi na kukuzuia usiwe na spidi kwenye mambo mengi ni wale ambao wanashughulika na wewe kwa mtu wa ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi utu wa ndani ni halisi kama vile ambavyo utu wa nje ni halisi, si ndio jamani eh? Yani utu wa ndani na mtu wa ndani yupo, ni halisi. Anaweza akawa amechoka kwa sababu hajapata mahitaji anayoyahitaji ili apate nguvu, kama vile ambavyo wewe usipokula asubuhi chai, mchana chakula, jioni dina, eti eh? Lelo, unachoka. Wengine wasipokunywa chai kichwa kinauma. Halo, kinauma, kinagonga. Kwa nini? Sio mgonjwa, hajampa yule mtu wa nje mahitaji ambayo akimpa yatamfanya achangamke na awe vizuri na afikiri vizuri. Na mtu wa ndani ana mahitaji. Sasa shida ya kanisa ni hii. Kanisa leo linashughulikia sana mtu wa nje, muonekano wa nje, kufaidi kwa nje, kuboresha nje kuliko ndani. Sawa sawa na mtu dereva mwenye gari ambaye anashughulika na matairi, shughulika sana na matairi, shughulika sana na bodi, paka rangi, lakini hana shughuli, hana mawazo wala hafikiri juu ya injini ya gari yake. Sikiliza, huyo injini siku moja atakuja kukusindikiza akufikishe mlimani, halafu anakuachia matairi yako na bodi, yeye Anastaafu kazi, alafu uone kitakachotokea. Si mnajua gari likizimika mlimani, nyinyi si mnaelewa, mmewahi kusafiri, au likizimika wakati linateremka, gari limezimika, bodi lipo, matairi yapo na kila kitu kipo. Kilichozimika ni nini? Ni yule mtu wa ndani, engine. Halafu najua, sikiliza nikwambie, dereva atawapa taarifa tu, mwenye kuruka na aruke. Hello. Leo nitaanza ujumbe huu. Tunataka kujua mahitaji muhimu ya yule mtu wa ndani ili apate nguvu. Na unisikilize vizuri, kwa sababu huu ni mwanzo wa mwaka. Ukianza kwa nguvu utamaliza kwa ushindi. Haleluya. Watu wanasema, unajua mbona wale wanaokimbia mbio wakianza wanaanzaga taratibu? Lakini unajua sio taratibu ile ya ufahamu mdogo, kwamba nyinyi mnakimbia mbio za maili 100, Bwana Yesu asifiwe sana, au kilomita 1000. Alafu wewe mwenzako mnaanza naye, wewe uko taratibu, mwenzako azunguke mzunguko wa kwanza, alafu awe nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tena akupite awe mbele yako, wakati mwenzako kishamaliza mzunguko mmoja, halafu hapo hapo eti tu kwa akili ya kawaida unategemea ushindi. Hiyo kitu haipo. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 3 mstari wa 16, nataka nisome na ule wa 20. Waefeso 3 mstari wa 16 na ule mstari wa 20. Hallelujah. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Paulo anazungumza na kanisa la Waefeso kwamba Mungu awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa, awajalie kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Utu wa ndani. Mstari wa 20, sikiliza anachokisema pale. Mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Oh, Biblia inasema kwamba Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu, ya ajabu mno kuliko yote tunayoyawaza na tunayoyaomba. Anasema hivi, lakini hayo mambo makubwa ya ajabu kipimo chake ni kadri ya nguvu itendayo kazi mikononi. Wapi? Ndani yetu. Maana yake nguvu ya mambo ya ajabu na mambo yanayotokea kwenye maisha yetu yanategemea sana kiwango cha nguvu ya mtu wa ndani. Sasa unajua, anasema yule mtu wa ndani akiwa na nguvu, Mungu anaweza kufanya mambo ambayo wala hujayaomba wala kuyawaza, kwa sababu mtu wa ndani ana nini? Ana nguvu. Usifikiri kila unachokihitaji ukitakipata kwa kuomba. Unaweza ukaomba na Mungu akaachilia kitu kwako, lakini kikisije kwako kwenye mikono yako, kwa sababu mtu wa ndani ndiye anayepaswa apokee, lakini mtu wa ndani ni dhaifu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Anasema utu wa ndani ukiwa na nguvu, yule mtu wa ndani akiwa amejaa nguvu, anasema Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko yale ambayo tunayaomba na yale tunafikiri, tunayoyafikiri, tunayawaza. Ndio maana Biblia inasema kwamba mawazo yetu yatathibitika. Utawaza tu itakuwa. Kwa nini unajua? Unapowaza yule mtu wa ndani anachukua nafasi kutenda kazi ili kuyafanya yatokee, mawazo yako yapate kuthibitika. Mambo mengi yamekuwa magumu kufanyika kwa kanisa kwa sababu moja tu, kwa sababu tunategemea sana akili za mwili na nguvu za mwili kufanya, wakati mtu wa ndani yuko hoi. Yuko hoi, amechoka. Sasa sikiliza nikwambie, utakapokuwa unamuomba Mungu na kuzama kwenye maombi, hakikisha unajua na yule mtu wa ndani naye ana nini? Ana nguvu, kwa sababu mtu wa ndani ndiye atasababisha vindivyo kwenye ulimwengu wa roho vitokee kwako kwenye maisha yako. Halo, tuko pamoja? Kwa hiyo utu wa nje na utu wa ndani vyote vina mahitaji sawa, ingawa ni kwa namna tofauti. Ili vipate nguvu, mtu wa nje na mtu wa ndani. Utu wa ndani una mahitaji yake, mtu wa nje naye ana mahitaji yake. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu kwanza na kwa mfano wa Mungu. Si unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sidhani kama nahitaji hata kusoma kwa sababu nakielewa. Mstari wa 20, sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 kama unaandika. Biblia inasema kwamba Mungu alisema kwenye mawazo ya moyo wake, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Si ndio? Lakini kuna maneno mazuri sana kwenye mstari wa 27 28. Ninaupenda ile mistari. Nasema Mungu akaumba mtu, sikiliza vizuri. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Huo uumbaji wa kwanza ulikuwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu, si katika nyama hii. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikufundishe hii kitu Bwana ikae vizuri, kwa sababu leo tunaanza na tutaendelea. Kila siku narudia nasema Mungu aliniambia sitakuletea watu dhaifu, ingawa utaanza nao kwa udhaifu, lakini baadaye watakuwa magiant, watafanya mambo makubwa. Kwa hiyo niko hapa kukucoach ili kukutengeneza uwe giant, na ni maombi yangu uwe giant kuliko mimi. Hakuna mtu anazaa mtoto alafu mtoto walingane na yeye, maana yake hakutakuwa na mageuzi, hakutakuwa na mabadiliko. Lazima mtoto awe na nguvu na uwezo mkubwa kuliko baba, kwa sababu kadiri ambavyo familia inakuwa ndivyo ambavyo dunia inatarajia kuona mambo makubwa kupitia familia kubwa. Ndani ya mtu au ndani ya mwanadamu kuna mtu ambao ndio utu wenyewe, lakini pia kuna mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Kwenye uumbaji wa kwanza Biblia ndivyo inavyosema. Na aliwaumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu aliwaumba. Haleluya. Lakini mstari unaofuata wa 28 ni wa ajabu sana. Anasema hivi, Mungu akawabarikia, sikiliza, hao watu wakati huo wako kwenye sura ya Mungu na mfano wa nani? Wa Mungu. Sikiliza vizuri. Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hello? Tuko pamoja? Anasema akawabarikia hao mume na mke, akawabarikia. Lakini unajua wakiwa katika mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Lakini anawaambia nendeni mkazae. Nendeni mkazae na kuongezeka na kuijaza nchi. Sikiliza vizuri. Sasa unajua sura ya Mungu, mfano wa Mungu unazaaje? Andiko hili na mstari huu unatengeneza picha ambayo inamlazimisha Mungu amchukue huyu mtu amtengenezee mwili ili aweze kuzaa. Kwa hiyo ina maana ndani ya mwanadamu kuna mtu na kuna mwanadamu. Kwa hiyo kuna namna mbili ya maisha. Sikiliza. Kama vile ambavyo kwenye mwili una mkono, una macho, una miguu, mtu wa ndani wa rohoni na yeye ana nini? Ana mikono na ana miguu. Aha. Wewe sikiliza nikufundishe kitu hiki. Wewe huelewi. Biblia, Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, mtaweka mikono yenu juu ya nini? Juu ya wagonjwa, nao watafanya nini? Watapata afya. Sasa sikiliza, kama mtu wa ndani yule wa rohoni ni dhaifu, weka mkono kwa mtu kama utaona kitu kinatokea. Ili mkono huu wa mwili huu uweze kufanya muujiza, uweze kufanya jambo la tofauti, lazima kuwe na mkono mwingine ambao unashirikiana na huo mkono. Sio mkono huu wa kumega ugali na kula ugali. No, never. Haiwezi kutokea kitu chochote. Allah. Biblia inaposema mtakanyaga kwa kila mahali mtakapokanyaga nyayo zenu pamekuwa kwenu. Sio hizi tu, mbona umekanyaga Kinondoni hujachukua? Sikiliza nikufundishe kitu. Lazima kuwe na mguu mwingine ambao uko pamoja na mguu wa mwili, kwa sababu kuna roho, kuna mwili. Kwenye mwili kuna miguu, kwenye roho kuna nini? Kuna miguu. Sasa sikiliza nikwambie, miguu ya mwili ya rohoni ya mtu wa ndani ikiwa dhaifu, sikiliza, miguu ya mtu wa mwilini akikanyaga hakuna kitu. Hujaelewa ninachoongea? Umeelewa ninachozungumza? Nataka nikufundishe namna mambo ambayo unaweza kufanya mtu wa ndani apate nini? Apate nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya kwanza, si unaijua? Anasema hapo mwanzo. Na hapa anasema kwamba mkatawale kila kiumbe. Lakini kwenye hii kitabu cha Yohana mtume anasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapa si mwili, hapa ni nini? Ni roho, si ndio jamani eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Asema hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Lakini anasema na huyo neno alikuwa nani? Ndani yake huyo neno ndimo ulimokuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sasa sikiliza, unaweza kuwa umepigwa chenga. Mstari wa 3 unazungumza kwamba pasipo neno halikufanyika, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Akiwa katika roho, akiwa roho. Kasome ile kitabu cha Mithali sura ya 8 utagundua. Anasema alikuwa stadi wa kazi. Alikuwa roho kwa sababu alikuwa neno. Anazungumza Yesu hapa. Yesu hapa. Alikuwa neno. Naye neno alikuwepo kwa Mungu. Na hiyo neno alikuwa ni Mungu. Lakini anasema pasipo huyo neno hakuna chochote kilichofanyika. Maana vyote vilifanyika kwa huyo. Sasa mstari wa 4 anasema hivi, ndani yake ndimo kulimo kuwemo uzima. Mstari wa 14, twende mbele kidogo. Niweke msingi mzuri tunakokwenda huko. Naye neno, sikiliza sasa, alifanyika mwili. Sasa mtu naye anasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ni katika roho. Lakini anaposema akawabarikia, akawaambia nendeni mkazae na kuongezeka na kuijaza nchi. Kwa huyu anayetakiwa kuijaza nchi hawezi kujaza roho. Mungu alilazimika sasa atafute nini? Mwili. Kama anasema akawabarikia wakatawale, maana yake hawa watu katika roho walikuwa ni watu wanaotenda kazi, wanaweza kumove, wanaweza kufanya kazi kwenye ulimwengu kwa namna ya rohoni. Lakini sikiliza, ili kwenda kuzaa walilazimika sasa wavae mwili. Nasema naye Yesu akafanyika nini? Mwili. Hello? Maana yake anachukuliwa huyu wa rohoni, anawekwa ndani ya wa mwilini, halafu wawili wanakuwa pamoja, na wote ili wafanye kazi, kila mmoja lazima awe na nguvu. Hello? Yohana anasimulia kwenye Injili yake ile sura ya 3 mstari wa 6, anasema, anazungumza habari za mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa mzuri kabisa na mwalimu wa Wayahudi. Anasema mtu atazaliwaje? Atazaliwaje akiwa mtu mzima? Arudi kwenye tumbo la mamake. Mstari wa 6 Yesu akasema kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Maana yake kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa unajua hiki kimezaliwa kinahitaji mahitaji yake ili kikue kiwe na nguvu, na hiki nacho kimezaliwa kwa mwili kinahitaji kiwe na nguvu. Kwa hiyo wanakuja kukaa pamoja ili wafanye mambo pamoja yaweze kufanikiwa kwa viwango. Kwa hiyo mmoja akiwa dhaifu anamfanya na wa pili awe dhaifu. Kwa hiyo kabla ya mtu kuanza kuzaa alikuwa roho. Ili azae, Adamu anavalishwa mwili kutoka kwenye udongo. Biblia inasema akapulizia pumzi puani mwake, Adamu akawa kiumbe hai. Na kwa maana hiyo basi kinachotangulia ni roho, alafu nakuja mwili. Sasa sikiliza, vita kubwa ya mwanadamu kwenye maisha ya mwanadamu, hasa wale wa rohoni, wale watu wa Mungu, vita kubwa kuliko vita nyingine yoyote ni ile vita ya ndani. Nisikilize vizuri, ni vita ya ndani. Vita ya rohoni, yani ya yule mtu wa ndani, ni kubwa kuliko vita nyingine yoyote ile ambayo mwanadamu anaweza kuipitia. Sikiliza nikufundishe hiki kitu.
Chochote unachokutana nacho kwenye maisha yako, upinzani wowote ule, hali yoyote ile, vita yoyote ile unayopigana nayo, unayoiona kwenye ulimwengu wa kawaida wa mwili, hiyo vita inachokitafuta ni kudhoofisha mtu wa ndani. Na mtu yoyote ambaye atakuwa dhaifu, mtu wa Mungu yoyote ambaye anaweza kuwa dhaifu, akiwa dhaifu rohoni, asitegemee kushinda vita yoyote kwenye maisha yake. Hata kama ni ndogo atashindwa. Kwa nini? Unajua? So vita ya rohoni inahitaji rohoni yule mtu wa ndani awe na nguvu, sababu mtu wa ndani ndiye atakayepigana. Sasa vita ya ndani huwa haionekani kwa ndani, huwa inaonekana kwa nje, halafu inaachilia mishale na zile nguvu kwa yule mtu wa ndani ili kutaka kumdhoofisha mtu yule wa ndani. Ndio maana ukipita kwenye kipindi kigumu, katika mambo magumu, kitakachotokea hutasikia maumivu ya mbavu, hutasikia maumivu ya mikono, utasikia uchungu moyoni kule ndani, utasikia uchungu kule ndani, au huzuni kule ndani, au kukata tamaa kule ndani. Hauwezi kusikia umepata habari mbaya, habari inayoumiza, habari inayoshtua. Haiwezi ukasikia migundo inauma. Utasikia moyo ndio unafanya nini? Unauma. Utasikia kule ndani ndiko kunapata maumivu. Kwa nini? Kama hakujapata maumivu ndani, Ibilisi anajua hawezi kukupa maumivu nje. Sikiliza, ngoja niiweke vizuri hii. Akiwa anatafuta moyo wako ili asababishe pressure au sukari ipande, hatasababisha sukari wala pressure kama hajatengeneza tukio ambalo litakwenda kugusa utu wa ndani. Mpaka sasa hujaelewa? Umeanza kuelewa? Sasa sikiliza nijue. Sasa unajua hiyo taarifa, hilo tukio likija likakuta huku ndani, yule mtu wa ndani ana nguvu. Sikiliza nikwambie, ataanza kujilinda. Yule mtu wa ndani ataanza kujilinda. Hataruhusu kule ndani kuguswe. Ataweka ukuta, atazuia. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishazuia, ujue hapa amezuia pressure, amezuia sukari, amezuia magonjwa, amezuia kule ndani. Hey, hey. Ngoja nikukumbushe kitu kwenye Biblia. Joshua sura ya pili. Joshua sura ya pili mstari wa 9 mpaka 11. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Biblia inasemaje? Sikiliza. Rahab akawaambia wale wanaume, akawaambia hivi, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Nasema nimejua kwamba Bwana amewapa hii nchi. Nilijuaje? Nilijua kwa sababu ndani yetu tunasikia hofu, lakini pia tumeyeyuka ndani. Kwa hiyo nirudie mstari mzuri sana. Kabla ibilisi hajakupiga, ataanza kukuyeyusha kwanza ndani. Ataanza kwanza kumchokonoa yule mtu ndani. Jamani, yani mimi jamani, unajua sio kichwa kinauma, huku ndani kuna hangaika. Sema hivi, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa, yani kitu cha kwanza ambacho tumegundua, hofu imetuangukia. Yani kule ndani sasa kumeangukiwa hofu mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Sio kwamba wanayeyuka kama nta, kama bonge la barafu. No, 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 no. Sio kama ashikirimu.
Kumeyeyuka huku ndani, lakini viungo vya mwili viko kama kawaida, lakini huku ndani kumefanyaje? Kumeyeyuka. Yaani mtu wa ndani wa kila mmoja kati ya wale wenyeji wa Wafilisti ndani kumeyeyuka. Anasema hivi, maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri, tena mambo hayo mliyowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Tumesikia. Waliposikia taarifa ikaenda wapi? Kule ndani, kwenye mtu yule wa ndani, kwenye mioyo yao, kule kwa mtu wa ndani. Sema hofu ikatuangukia. Halafu utu wa ndani wetu umeyeyuka. Na kwa sababu hivi vitu vimefanyika ndani, kuna hofu, kuna kuyeyuka. Maana yake hakuna mtu hata mmoja anaweza kuinuka akashika mkuki kupigana, kwa sababu mtu yule wa ndani ambaye angeweza kuwainua na kutengeneza ule mori wa kupigana vita amepigwa tayari, ameyeyuka. Kama unataka kumshinda Ibilisi siku zote anapoleta jambo lolote kwenye maisha yako, hakikisha yule mtu wa ndani umemjenga vizuri, asiruhusu kuyeyuka wala kuingiwa na hofu. Utashinda kila vita, kila vita utaishinda. Sasa anayeyuka inaweza kuingiza uchungu, inaweza kuingiza hofu, woga, mashaka, kutokuamini. Hivyo vitu vinafanyika ndani. Sikiliza, ngoja niseme hiki kitu. Ngoja nikuambie kitu. Asante Yesu. Shetani huwa hatangulizi matukio makubwa. Unanisikia? Ibilisi anapotaka kufanya mambo makubwa kwa mtu, uharibifu mkubwa, huwa hatangulii kuleta mambo makubwa, kwa sababu sio rahisi kuyaingiza kwenye maisha ya mtu mambo makubwa wakati yanaonekana kabisa huyu ni shetani. Huwa anatuma kwanza mambo madogo. Haleluya. Na ndio maana unaona tunapokuwa na nguvu tofauti kule rohoni, wewe unaweza kuwa unalia, unahangaika, mtu mwingine ukimwambia sema, ah, mbona jambo hili dogo tu. Sasa umehangaika, mbona umeyeyuka? Hili jambo dogo sana. Kwa nini mbona umefadhaika? Hili jambo mbona dogo kabisa hili. Sasa unajua dogo kwa nini? Kwa kipimo gani? Kwa kipimo cha mtu wa ndani ya yule mtu. Lakini kipimo cha mtu wa ndani cha huyo ambaye anapitia kwake, yule mtu wa ndani ni dhaifu. Kwa hiyo hilo ambalo unaonekana ni dogo kwako, yeye ni kubwa. Sasa unajua anapoleta jambo dogo, anaandaa mazingira atakayomwezesha akiachilia kombora kubwa kusiwepo na kizuizi, kwa sababu lile jambo dogo limeanza kwanza kupiga mtu wa ndani. Sasa ngoja nikwambie kitu hapa. Hilo unaopitia leo sio hilo shetani anataka kulifanya kwako. Hilo linamtengenezea mazingira ili lije lile ambalo hasa analitaka. Usiruhusu mtu wa ndani kumpa upenyo, kumpa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mara na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi. Tuliposikia hivyo, sema haukusalia, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu yeyote. Sura ya 5 mstari wa kwanza, Joshua, sikiliza. Mstari mmoja tu. Nataka kwenda mbele kidogo. Kuna kitu nakimbizana nacho hapa.
Shetani anapotaka kupanga mashambulizi ya kumshinda mtu, anapokuwa na mikakati ili aweze kumshinda mtu, huanza kupigana kwanza na mtu wa ndani. Anaanza kwanza kushambulia mtu wa ndani kwanza. Sasa anaweza kufanyaje? Anaweza kushambulia kwa vitisho tu. Wakati huo hajashambulia chochote, vitisho tu. Akakutisha, anaweza kutumia mazingira, anaweza kutumia maneno, anaweza kutumia mtu akaongea na wewe. Hapo hapo akakuyeyusha mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukampa mtu mwingine taarifa zako zinazohusu mambo unayopitia, alafu neno atakalo kwambia, atakalo linena juu yako, hilo neno linaweza lisitoke kwa Mungu likatoka kwa adui kupitia kinywa chake. Halafu anapokuachia hilo neno, atakuacha huko hoi kuliko alivyokukuta mwanzo. Anaweza kukupa habari ya kukutisha. Ndugu yangu hapa, hey, kwa hili, hey, hata fulani ilikuwa hivi, unajua. Yani muombe Mungu sana. Wala sio aseme tuombe, muombe Mungu sana. Yani wewe sio yeye, muombe Mungu sana. Vitisho. Haleluya, vitisho. Hata Daudi alipokutana na Goliath, Goliath alimtisha. So, unanijia mimi na fimbo? Unafikiri mimi mbwa? Sikiliza, nyama yako. Umesikia? Asema kamlaani kwa miungu yake. Alikuwa anatengeneza mazingira. Lakini unajua Daudi akajikita kule kwa mtu wa ndani, anasema hizi fimbo unazoziona nimeshika na hili fumo, hii fimbo unayoona nimekamata, wala sitegemei. Sikiliza, sitegemei mimi hiyo. Unajua vita yangu si juu ya damu na nyama. Sikiliza, vita yangu ni katika ulimwengu wa roho. Mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi unaowatukana. Sio hii fimbo unayoiona. Wewe unaona fimbo, mimi sikujii kwa fimbo. Yuko mtu wa ndani ambaye anakuja kwako anasema nitakuua. Halo, nitakukata shingo yako, nitakuondolea kichwa chako, si kwa sababu ya hii fimbo niliyo nayo, wala si kwa ajili ya kombeo hili tu. Hata kama ninakutupia jiwe na hili kombeo, lakini sikiliza nikwambie, kwenye kombeo hili kuna mkono mwingine. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kutumia vitisho, lakini pia anaweza hata akatumia ushawishi. Kiona ameshindwa kushawishika, atatumia vitisho. Wakati mwingine anaweza basi akatumia hata ndoto. Anatengeneza mazingira ya kumpiga yule mtu wa ndani, analeta hata ndoto. Ulikuwa una imani, unamwamini Mungu, sasa unajua una safari yako, unataka kusafiri, unasikia au hausafiri, ghafla unashangaa unaota umepata ajali, gari limepinduka, umepata ajali, au umepita mahali fulani umegongwa labda na pikipiki au na gari. Unajua hapo kwenye mwili wala haujaguswa chochote. Sasa kitakachotokea, ile picha itabaki ndani. Sikiliza vizuri, itabaki ndani. Na unajua kama umeisahau, kuna mazingira atakukumbusha. Unaweza kwenda barabarani alafu unasikia ghafla katikati ya yale magari ambayo labda unasafiri au unatembea kwa mguu, ghafla utasikia breki tu, barabara ya pili kule, sema nini? Ajali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa unajua hapo hujapata ajali, lakini unajua nini kinatengenezwa pale? Pale anatengeneza mlango ili roho ya mauti ifanyeje? Iingie ndani yako. Kwa kadri utakavyokuwa unaendelea kuitafakari ile, kitakachotokea, kitakachofuata, utaanza kutembea kwa hofu. Hofu itakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Hofu itakuingia. Hapo unajua anapigana na yule mtu wa ndani. So yule mtu wa ndani ndio anaweza kuzuia. Sema kwa jina la Yesu Kristo, nafunga mamlaka yote ya nguvu za giza, hakuna ajali hapa, haitatokea hata kwa mwanangu au kwa mume wangu au kwa mke wangu, haitatokea kwa jina. Ninasimamisha kila mpango na kila kusudi. Sasa unajua unasimamishaje magari usiyoyaona? Unasimamisha kwenye ulimwengu wa roho. Nani anayesimamisha? Unajua ni yule mtu wa ndani, wa ndani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikufundishe. Ninasema hivi, Ibilisi anapotaka kumshambulia mtu anatanguliza mambo madogo kwanza, anatafuta ndani, tafuta mtu wa ndani, kwa sababu kabla hajampiga mtu wa ndani hategemei wala haitatokea kumpiga mtu wa nje. Sasa unajua unaweza ukajikuta anataka kupuruni ule utu wa ndani, unashangaa kwenye usingizi, ndotoni unaota unatembea katikati ya watu huna nguo. Sasa unajua hiyo ni vita ya ndani, vita ya ndani kwenye ulimwengu wa roho. Anapigwa yule mtu wa ndani. Unajua wakati huo utukufu umeondoka, mtu unajikuta kuna hali fulani ya ndani inaanza kupungua kwa sababu amekuvua nguo, ule utu wa ndani. Wokovu ni vazi jamani, si ndio? Si mnaelewa? Wokovu ni nini? Ni vazi, unajua, la ulimwengu wa roho. Sasa unajua unaota hauna nguo na katikati ya watu unajificha watu wasikuone kama wanakuona. Unajua huyo mtu hayuko hapa, mimi nazungumza tu. Mimi nazungumza na kufundisha namna gani unafanya mtu wa ndani apate nini? Apate nguvu. Naweza nisitaje hayo leo, tataja kwenye kipindi kijacho, lakini leo naweka msingi. Na unajua kwa nini nakufundisha mambo haya? Ibilisi anatunyang'anya haki zetu, urithi wetu kwa Mungu wetu, kwa sababu kuna mambo hatuyajui. Utendaji wa kazi wa ulimwengu wa roho usipoujua, usitegemee kushinda mwilini. Unajua, ghafla unajua shetani anamchukua yule mtu wa rohoni, anampitisha mahali. Unashangaa, unajikuta unapita kwenye vinyesi, mahali pachafu, na kanyaga kinyesi, unaingia kwenye au chooni, mahali kinyesi. Unajua utu wa ndani unashambuliwa. Sasa kwa nini nakufundisha haya? Nakufundisha haya, inawezekana unaweza ukakutana nayo kesho, alafu ukachukua ni mambo ya kawaida. Mambo kama haya ninayokufundisha ukikutana nayo kwenye ulimwengu hata wa ndoto, sikiliza, usiyaache. Amka, pigana na hiyo hali, sambaratisha huo uchochoro na hizo takataka. Kama ni choo cha ulimwengu wa roho, waambie sitaingia wala sitakanyaga, na kung'uta mavumbi na zile takataka mlizomkanyajisha mtu wangu wa ndani, na kung'uta, nasafisha kwa damu ya Yesu. Miguu yangu ya rohoni haitakanyaga uchafu. Glory to God. Hey, haya ni ya rohoni. Unaweza kuwa unashangaa, unaweza kuwa huelewi ninachozungumza, lakini sikia, siku moja utajua. Unajua kuna vitu vingine tunafundisha, vitu vikubwa, mtu anaweza kukaa hata anaona kama kawaida tu. Sio kawaida hii. Kuna mahali Mungu anataka kukutoa kwenye utumwa fulani, akutoe, akupandishe mahali pa juu, akuketishe na wakuu. Hauwezi kuketi bila kujua vita vya rohoni. Halo, mwambie mwenzako naelewa. Hebu muangalie. Aliwahi kupita hako ninakozungumza, ingawa anajifanya kanyamaza, anajua. Halo. Sasa unajua, sikiliza, Kwenye mwili wewe umeoga na umevaa viatu na kila kitu kiko safi kabisa. Lakini sikiliza, yule mtu wa ndani amevuliwa viatu. Yule mtu wa ndani kapitishwa kwenye uchafu. Yule mtu wa ndani kavuliwa nguo. Yaani wakati huo sasa unajua anapigana na mtu wa wapi? Wa ndani. Yule mtu wa ndani unajua, kwa sababu huyu akipigwa, huyu wa nje huyu ni panzi tu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akiona wewe ni mjanja, hawezi kukuvua viatu kwa sababu umezingira kwa maombi viatu vile vya rohoni, umeomba miguu yako umeivalisha utayari, umeifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Anakujia, anakutengenezea ushirika wa meza ya chakula chake. Unaota unakula chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza namna ya kumfanya mtu wa ndani awe na nguvu. Sasa unajua lazima nianzie huku kwanza. Inawezekanaje mtu wa ndani akawa dhaifu? Vitu gani vinafanya mtu wa ndani awe dhaifu? Ndio hivi, unisikilize vizuri, ndio hivi nakufundisha. Haleluya. Sasa unajua, na huyu mtu ambaye anashambuliwa kwa namna hiyo hajui kwamba lile ni agano. Akiamka tena mshukuru Mungu asema kwa jina la Yesu ushindwe shetani. Kumbe angekuwa na hekima na ufahamu, amefundishwa vizuri, akiamka anasema sikia, ninavunja agano na nyinyi mashetani ambao mlifanya agano na mimi usiku, nafsi yangu ninakutenga na nafsi yako we jini uliokuwa umenifuatia usiku kwa damu ya Yesu Kristo. Asema mkataba wote uliofanya na mimi na uvunja kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili sitaingia huko. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, akiona hayo mambo hayawezekani, nasema hivi, Ibilisi shetani adui yetu hawezi kumpigana na mtu kupiga mambo ya nje na kule mwilini kabla hajampiga mtu wa ndani, kwa sababu mtu wa ndani ndiye huwa analinda mtu wa nje. Sikiliza nikwambie, mtu wa ndani ndio bodyguard, ndio afande anayemlinda mtu wa nje. Mtu wa nje si kitu. Siku tu ulipokata hirizi, ukaacha kujifukiza yale madawa, ukaacha kuoga, ukawa hauamini chale tena, sikia nikwambie, mtu wa ndani alichukua nafasi kukulinda. Huyo ndio afande anayekufanya uwe salama. Nasikiliza nikwambie, kama mtu analindwa, adui anapokuja huwa haanzi kumtafuta yule mtu, huwa anaanza kupigana na walinzi, si ndio jamani eh? Kuwafunga kamba kwanza nani? Walinzi. Wakishafungwa mikono na miguu, najua ndipo sasa yule mwizi anakwenda kumfuata mwenye mali, anamfuata mhusika. Unapoyaona mambo haya kwenye ulimwengu wa mwili, ujue chanzo chake ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Hayo mambo pia rohoni ndivyo yalivyo. Wangapi wako hapa? Piga kelele kama uko hapa, sema niko hapa. Sema niko hapa. Sema niko hapa. Sema sitakuwa mateka. Mtu wangu wa ndani atakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, akiona sasa hayo mambo ninayokufundisha hapa yamekuwa magumu kwako, huingiriki, anachofanya, sikia nikwambie, atabadilisha. Hata kama ni ndoto, basi ataanza kukuletea unafukuzwa na simba au na ng'ombe mkali. Kila unapokwenda anakufuata wewe, hata kama ukijichanganya katikati ya watu ni wewe tu. Unajua ukipita katikati ya watu atakuwa pembeni pembeni anakusubiri. Ukitokea ukijitenga tu mwenyewe, huyu yuko na wewe. Au simba basi anawaacha watu wengine, wewe anakuinda wewe tu. Ukijichanganya kwa watu, yeye anatembea pembeni pembeni, jicho lake lote ni kwako. Unajua hapa anafanya nini? Anatengeneza hofu ndani yako. Anafungua mlango wa hofu ndani yako. Biblia inasema hivi, Pendo halina hofu, kwa sababu pendo huitupa nje nini? Hofu. Na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo, na hofu ina adhabu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18, kama unaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18. Anasema kama sisi tulivyo hapa duniani na Yesu ndivyo alivyo kule mbinguni. Kama yeye alivyo kule mbinguni Yesu, na sisi ndivyo tulivyo hapa duniani. Anasema hivi, katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo kule mbinguni Yesu, anasema hivi, na sisi ndivyo tulivyo hapa ulimwenguni. Sasa na mstari unaofuata, sikiliza anachokisema. Anasema hivi, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa sababu hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Hofu ina adhabu, lakini pia anasema mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Maana ukiingiwa na hofu, Ibilisi anajua kukuadhibu ni rahisi. Ukiingiwa na hofu tu, kukuadhibu kwenye mwili ni rahisi. Sasa hofu ni kitu kinafanyika ndani, yule mtu wa ndani. Yule mtu wa ndani anapoingiwa na hofu, imani inayeyuka, ujasiri unaondoka, woga unaingia, kuamini hakupo tena. Sasa hapo unajua Ibilisi ndipo anapopata nafasi sasa ya kukuinukia, kukuvamia kwenye maeneo mengine ya mwili au eneo lolote linalohusu mwili. Sio lazima uwe ugonjwa, eneo lolote, iwe kazi, iwe chochote kile, iwe mifugo, anainuka sasa kwenda kuvamia kule. Kwa nini? Unajua askari keshafungwa miguu na mikono na macho, kapigwa maski. Hallelujah. Kati mwingine pia unaweza kujikuta unaota joka kubwa. Ameona sasa kuja kwa viumbe vingine hajakukamata vizuri nafsi yako, hajakamata yule mtu wa ndani, anatokea huko kama joka. Kwa unaota tu majoka. So, pale ile ni roho ya mashetani wanashughulika na mtu wa ndani. Hakuna nyoka atakayebaki katikati yetu, wala simba atakaye katikati yetu, wala kiumbe kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anatufundisha. Hebu tusome kitabu cha Isaya 29 mstari wa 7. Na wingi wa mataifa wapiganao na Arieli wote wapiganao naye na ngome yake, yani hao maadui, nao wamuudhio watakuwa kama ndoto na maono ya usiku. Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo kumbe anakunywa, lakini amkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Asema mtu anaota anakula wakati ana njaa, akiamka hajala, katika mwili hajala. Ana kiu, anaota anakunywa, akiamka anazimia, kiu kubwa. Na ndivyo ilivyo. Unaweza kushangaa hujaoa, lakini unashangaa unaota uko kwenye harusi, unafunga ndoa. Maana yake nini? Mume au mke huwa anaanzia rohoni. Sasa unajua rohoni wanakupachika mtu mwingine wa kiroho. Huyo mtu mwingine atakuwa mbadala ya mtu wa mwilini ambaye angekuja awe mke au awe mume halisi. Sasa unajua hujajua kupangua huko, unabaki unasubiri. Wewe unasema hujaolewa, kikumbe mfanye nini?
Umeolewa. Kwa sababu ndoa haianzii mwilini, inaanzia kwanza wapi? Rohoni. Ndio maana Biblia inasema mke mwema hutoka kwa nani? Na mume mwema hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kama umeshafunga kule kwenye ulimwengu wa roho, nazungumza jinsi ambavyo Ibilisi anashambulia kwanza mtu wa ndani akitaka kushika mtu wa nje. Ndio maana unapaswa kujua mtu wa ndani anapaswa awe na nguvu kila wakati, kila wakati awe active, awe anafanya kazi vizuri, kwa sababu unajua ili akukamate, ili ufungwe, ili ushikiliwe, lazima wataanza kushika. Kama ni mikono watashika kwanza mikono ya rohoni, kama ni miguu watashika miguu ya rohoni kwanza. Kwa sababu kwenye miguu ndo kuna kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mikono kuna kuteka. Hello? Sasa unajua hatuteki kwenye ulimwengu wa mwili kwanza, tunateka kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kitu cha atachofanya shetani, atakuteka kwanza wewe kwenye mikono ya ulimwengu wa roho. Alafu unajua kufunga miguu, atafunga miguu ya ulimwengu wa roho ili usiweze kumiliki, usiweze kukanyaga na kutawala. Bwana Yesu. Ndio maana unaweza kushangaa anakukanyagisha kinyesi kwenye ndoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Anasema huyu anakuwa na njaa lakini anaota usiku anakula, akiamka ana njaa. Hajala chochote. Nini kinafanyika? Ni kwa sababu Ibilisi anatafuta kukamata kwanza mtu wa ndani. Kwani Mungu yeye anafanyaje? Na Mungu ni hivyo hivyo. Haleluya. Biblia inasema kwamba Yakobo alipokwenda kwa Labani alifanya kazi ya kuchunga wanyama wa Labani miaka 14 kupata wake wale wawili. Lakini alipoingia kwenye mshahara alikuwa anabadilisha mpaka alibadilisha mara 10. Akimpa hii anasema, bwana hapana, naona nakupa nyingi sana, naona wewe, naona unaanza kutajirika, unaanza kufanikiwa kuliko mimi. Nabadilisha mara 10. Biblia inasema. Sasa unajua Yakobo alipata ufunuo rohoni, akasema tupange mshahara. Tunapangaje mshahara? Akasema chagua unataka kuchukua wapi? Akasema mimi basi nipe wale wenye madoa madoa, wanaonekana kama wachafu, wenye madoa madoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri. Nipe wale wenye madoa madoa. Alipopewa wale wenye madoa, Labani alijua wale ni wachache. Unajua yule mtu wa ndani wa Yakobo akamwambia, tengeneza fito. Tengeneza fito. Babua fito iwe kama pundamilia. Halafu weka mahali kwenye mabirika wakati mahali wanapokunywa wale kondoo. Hiyo sasa unajua Mungu anashughulika na Yakobo kumtoa kwenye umaskini, lakini kupitia yule mtu wa ndani. Hey. Biblia inasema anajua akaweka zile fito pale wakati wale wanyama wanakunywa, wale mabeberu wakipanda, unajua wale kondoo, wale wanyama wakanazaa vitoto vyenye mabaka mabaka. Alafu Yakobo anawachukua na wapeleka kama Chalinze hivi kwenda kuwaweka. Sasa walikuwa wanazaa wengi. Ghafla, sikiliza nikwambie, ghafla Biblia inasema kwamba malaika akamtokea kwenye ndoto, akamwambia, tazama mabeberu wote wanaopanda wote ni miria miria, wote wenye marakaraka, hao ndio tajiri niliyokupa. Sasa unajua malaika anakuja kufunua siri ya yule mtu wa ndani ambaye ndiye anamletea utajiri. Mtu wa ndani hakikisha anakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hebu ngoja nikusaidie hiyo kitu. Mwanzo sura 31 mstari wa 10 mpaka wa 12, mistari michache tu.
Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliopanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, katika ndoto. Hapa nimesema Ibilisi naye anataka kukuharibu mtu wa ndani, anaweza kutumia nini? Ndoto. Umenisikia? Ndoto. Sasa unajua Mungu anamtaka kumletea utajiri Yakobo. Lakini unajua utajiri huu yuko utumwani kwa mtu mwingine, kwa bosi. Anamchukua sasa kwenye ulimwengu wa roho. Yule mtu wa ndani anasema katika ndoto akaona malaika anamwambia tazama. Akaniambia katika ndoto Yakobo, nikasema mimi hapa. Akasema inua basi macho yako ukaone. Macho gani hayo? Ya wapi? Amelala, macho gani ainue? Kama ambavyo mwili wa nyama una macho na mwili wa rohoni una nini? Una macho. Kama mwili wa nyama una mikono na yule mtu wa ndani ana nini? Ana mikono. Mkono wa mwili ukifanya kazi ukafanikiwa, ujue mkono wa rohoni nao una nini? Unafanya kazi pamoja na mkono wa nini? Wa mwili. Mkono wa rohoni ukiwa dhaifu, mkono wa mwilini unaweza ukafanya lakini usifanikiwe. Kwa sababu unaofanikishwa sio mkono wa mwili, unaofanikishwa ni mkono wa nini? Wa roho, wa mtu yule wa ndani. Anasema inua macho yako, huku amelala. Inua macho basi, macho yako ukaone beberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Sura 37. Angalia kitu hapa. Sura 37. Nazungumza habari ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya Yusufu. Yusufu akaota ndoto. Ndoto ya kwanza aliona miganda ya ngano ile wamevuna, matita yale, unajua mafungo yale, unakata ngano alafu wanaisimamisha, wanasubiri kuja kuipika. Sasa anasema alionyeshwa miganda 12 ya kwake na ya ndugu zake, lakini miganda ya wenzake 11 inainama juu ya mganda wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Yakobo akamhusudu, Yakobo akalitunza lile jambo, lakini ndugu zake wakamhusudu. Akaota ndoto ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Akaota ndoto nyingine. Anasema akawaambia ndugu zake, akasema angalia, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Sasa unajua ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, yule mtu wa ndani. Unajua jua ni baba, mwezi ni mama, nyota 11 ni wale ndugu zake 11. Anasema manake nimemuona baba na mama na ndugu zangu nyi 11 wote mkiinama mbele yangu. Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo ndugu zake ya Yusufu walianza kuinama kwenye ulimwengu wa nini? Yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani wa Yusufu alikuwa na nguvu ya kuwafanya hawa wote wafanye nini? Baba, mama wote wainame kabla hawajainama kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Na walipoenda Misri waliinama live. Live. Naomba leo niishie hapa. Au unasemaje? Naomba niishie hapa. Angalia pale. Leo naishia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanifuatilia kwenye YouTube au Facebook, LinkedIn, TikTok, fuatilia ujumbe huu, tunaendelea nao Jumapili ijayo. Mungu abariki. Napenda nikuachie neno hili. Baada ya kuanza kujifunza ujumbe huu, hakikisha unaanza kutafuta namna ambayo unaweza kumfanya mtu wa ndani awe na nguvu, kwa sababu mtu wa ndani ndiye anayekulinda, mtu wa ndani ndiye anayekufanikisha na ndiye atakayekufanikisha na ndiye atakayeendelea kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio askari wako.
Funga vitabu vyako. Sasa unajua, unaweza ukawa unafurahia ujumbe huu ninayokufundisha leo, lakini hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Wewe utu wako wa ndani umekufa kabisa. Sasa unajua, ninazungumza na watu ambao utu wao wa ndani walishazaliwa toka kwenye wafu wa dhambi, wamepata ufufuo, wanaishi, wako hai. Sasa unajua, ninajaribu kuwafundisha mambo haya ili waweze kutengeneza mazingira ambayo itamfanya mtu yule wa ndani awe na nguvu kwenye maisha yako. Sasa wewe ambaye hujaokoka, amekufa, hatuwezi kuzungumza naye. Njoo mpokee Yesu. Karibu praise and worship. Karibu praise and worship. Hebu muadhimishe Mungu kwa ujumbe huu. So Mungu amesema na wewe. Mungu akusaidie. Fuatilia ujumbe huu mpaka mwisho. Ninajua hautabaki kwenye fikra ulizo nazo. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kwako. Mungu huanza kwanza kupanda ufahamu kabla hajaachilia nguvu ya ushindi kwa mtu, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sijui mtu wa ndani amekuwa dhaifu, na wakati ninaongea ulijua, uliguswa kwamba hakika mtu wangu wa ndani amekuwa dhaifu. Hauko vile kama ulivyokuwa mwanzo, na hauko vile kama ulivyotegemea uwe. Inawezekana una mikakati yako katika roho, katika Mungu, lakini hauoni ukifikia vile viwango unavyovitaka. Hauoni ukifikia ile hali ambayo ungeitamani uwe nayo katika Mungu. Una jambo la kumwambia mchana wa leo Mungu wako. Una neno la kunyanyua kinywa chako na kusema naye, maana yuko hapa.
Wastahili sifa za moyo wangu
Yes, Lord.
na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu,
Nyosha mikono yako juu. Maana mwisho nataka ni tuombe pamoja maombi ambayo nayasikia Roho wa Mungu anasema na mimi.
ye Mungu wangu, na kuabudu,
Inawezekana adui amekuwa anacheza na wewe kwenye ndoto.
e Yesu, wastahili
Kung'uta hiyo ndoto, ipige hiyo ndoto mchana wa leo.
Wastahili sifa za moyo
Ipige hiyo ndoto mchana wa leo.
na kuabudu,
wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu
na kuabudu,
na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu,
Yesu.
e Yesu,
Baba wastahili
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu
sifa na kuabudu, uliniumba na kuabudu,
na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu,
na kuabudu, Yesu.
e Yesu,
Bwana wastahili sifa
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu
na kuabudu, uliniumba na kuabudu,
na kuabudu,
Mungu wangu,
e Mungu wangu, na kuabudu,
na kuabudu, Yesu.
e Yesu.
Hebu nenda mbele za Mungu. Kama una neno la kumwambia Mungu, pitia ujumbe huu mchana wa leo. Inawezekana kuna mahali Roho wa Mungu amegusa eneo ambalo limekuwa linakusumbua. Mungu akisema huwa anafanya.
Chochote Mungu amesema na wewe, ujue Mungu anataka kukimaliza, kukiondoa kwenye maisha yako. Kama wewe unatamani kufika mahali fulani, Mungu naye anatamani uwe mtu fulani, na hafurahii na hiyo miguu iliyofungwa na mikono yako iliyofungwa na adui. Yes Lord. Hebu mwambie Mungu, omba, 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 omba. Usiwe tegemezi wa kuombewa. Hebu omba. Mungu anaposema na wewe, anataka useme kitu. Mungu anataka na wewe usapoti lile neno. Anataka ujiunganishe, anataka ujiconnect, kwa sababu Roho wa Mungu amesema, kwa sababu anataka ameleta kamba ya kukutoa mahali ulipokuwa umenasa. Ameleta ngazi ya kupanda, shikilia utoke hapo. Kuna mahali, kuna mahali, kuna mahali. Riko saikaraba sekesh. Roho wa Mungu ananiambia kuna mtu anasumbuliwa sana na ndoto ya mbwa, mbwa, mbwa. Mara nyingi anaota mbwa, mbwa. Hebu kimbia mara moja hapa. Mungu ameniambia leo, Mungu anataka kukuweka huru. Anataka kukutenga na huyo mnyama katika ulimwengu wa roho. Mbwa, mbwa, mbwa. Mara nyingi unaota mbwa, kimbia mara moja. Rika robo saikaraba shekesh. Karabo saikaraba. Mbwa ni roho. Anawakilisha roho chafu, anawakilisha uchafu. Wia sakaraba seke. Ibilisi anaweza kujificha kwenye kiumbe fulani, kiumbe fulani. Hiyo ni pepo. Na hafanyi kazi akiwa nje, anafanya kazi akiwa ndani yako. Sasa unajua unapokuja hapa, mwambie leo ndio mwisho, mbwa, hatutaonana tena, hatutaonana tena, hatutaonana tena. Wikori kasaka. Endelea kuomba kule nyuma. Yarabo saikaraba shekesh. Nyosha mikono yako kule nyuma. Nyosha mikono yako tuombe maombi haya pamoja. Hata nyinyi mlioko hapa mbele kabla sijawaombea. Sema, e Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulininunua kwa damu yako uliyoimwaga pale msalabani, ukanizaa mara ya pili wakati roho yangu ilikuwa imekufa, ukanifanya niwe hai tena. Mimi ni hai kwa maisha yako na kwa kufa kwako na kufufuka. Mimi ni hai, nimezaliwa tena. Utu wa ndani umezaliwa kupya, na kuanzia sasa ninatangaza, mtu wa ndani inuka, mtu wa ndani inuka, inuka upate nguvu, inuka jivike nguvu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa ndani inuka, wewe uliye ndani yangu inuka, jivike nguvu, maana umezaliwa mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nyosha mikono yako wewe ulioko, wewe kule nyuma kaa, nataka kaa tu wewe ulioko kule nyuma, nataka kuomba na hawa ndugu zangu. Karabo saikashekesh risako rabashaikesh. Huyo mnyama anaweza akawa aliunganishwa na wewe kwa agano. Kuna mtu kupitia yeye shetani alimtumia kufanya agano na wewe la huyo mnyama mbwa. Mungu aliposema na mimi kwa ajili ya huyu mnyama, ameniambia leo anakwenda kukuachia. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yako ninavunja agano na huyu mnyama mbwa kwa jina lake. Ninavunja agano na wewe mnyama mbwa kuanzia leo kwenye ulimwengu wa roho, kwa mtu yule wa ndani unayeshindana naye hutamgusa tena, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa Kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe mnyama uliyejiunganisha na nafsi yake, sikia. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, huna agano tena na yeye. Achia nafsi yake. Ninakomesha, hutakutana naye tena kwenye ulimwengu wa roho. Ninakutenganisha na yule mtu wa ndani uliyekuwa unafukuzana naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia nafsi yake na ukimbie. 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 Ukimbie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukimbie, ukimbie, ukimbie. Nafsi yake hutaiona tena, wala hutamfukuza tena, wala hutalamba miguu yake tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninawasha moto mkali juu yako. Mwachie na usirudi tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaikomesha hiyo ndoto juu yako, naikomesha kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ufunga ule mlango uliokuwa unautumia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea muujiza wako. Bwana kutenge na huyo mnyama mbwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu awabariki sana.